Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kiungo wa zamani wa klabu ya soka ya Simba James Kotei amejikuta akiwa na mwanzo mgumu sana katika kikosi cha Kaizer Chiefs inayoshiriki pale ligi nchini South Africa mara baada ya kusotea benchi takriban mechi 7 bila kupata nafasi yoyote ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza katika michezo hiyo mbalimbali. Kotei ambaye alitua Kaizer Chiefs akitokea klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam aliweza kujiunga na klabu hiyo na kuweza kuanza program ama training sessions zile za mazoezi pamoja na pre-season, lakini baada ya kuanza kwa msimu wa ligi kuu soka pale nchini South Africa pamoja na mashindano ya kimataifa na lile kombe la FA pale nchini South Africa, hajapata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza takriban kwenye mechi hizo 7 za awali. Lakini mwalimu wa timu ya Kaizer Chiefs aliweza kuthibitisha kwamba Kotei jana angeweza kuanza katika mchezo wa kombe la FA ambao mchezo ulikuwa sio mkubwa sana, ni kombe la FA hatua zile za awali. Kwa hiyo James Kotei aliweza kutumikia jana Kaizer Chiefs kwa mara yake ya kwanza tangu asajiliwe katika mchezo huo wa kombe la shirikisho pale nchini South Africa hapo jana dhidi ya timu moja hivi ya daraja la kwanza inayofahamika kama Celtic. Kwa hiyo huu ni mwanzo ambao pengine ni wa changamoto zaidi, kwa sababu ukizingatia Kotei alikuwa ni mmoja wa wachezaji wakubwa sana na wanaotegemewa katika kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club kabla ya kuhamia Kaizer Chiefs, ambapo Simba iliamua kutomuongeza mkataba baada ya kumpata mbadala wake ambaye ndiye Sharaf Eldin Shiboub ambaye amekuja katika klabu ya soka ya Simba kuweza kuziba pengo lake. Hivyo Kotei hakuwa na choice ya kuweza kuondoka katika klabu ya soka ya Simba na kujiunga na miamba hiyo ya soka pale nchini South Africa, hawa si wengine ni Kaizer Chiefs. Lakini so far hajawa na wakati mzuri katika kikosi cha Kaizer Chiefs mpaka muda ambao tunafanya utafiti wetu alikuwa bado hajaweza kushiriki mchezo, ukiacha mechi ambayo amecheza jana ndo mechi ya 8 ameweza kuanza, lakini mechi hizo 7 alikuwa hajaweza kuanza wala kushiriki katika game yoyote ambayo ilikuwa ikichezwa katika ligi kuu soka kule South Africa ama mashindano mengine yoyote ambayo Kaizer Chiefs inashiriki katika msimu huu wa mwaka 2019 2020, au sio? Wiki iliyopita tuweza kumtazama Emmanuel Arnold Okwi ambaye na yeye amekuwa na msimu wa tofauti sana akiwa kule Al Ittihad ya pale nchini Misri, akiwa hajaweza kufunga bao katika dakika ambazo amecheza zaidi ya dakika 360 ambazo ameitumikia klabu ile ya Al Ittihad ya pale nchini Misri, hajaweza kufunga bao wala kurekodi assist yoyote katika michezo hiyo. Lakini tumeshuhudia katika timu ya taifa ya Uganda ameweza kurejea vizuri na kufunga mabao mawili kwenye mechi mbili za kirafiki ambayo timu ya taifa ya Uganda imeweza kucheza hivi karibuni. Lakini Kotei story yake yeye ni tofauti kwa sababu yeye hajawa mtu wa kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana, ukizingatia uwezo wake ambao amekuwa akiuonesha Ghana, bado hawajakuwa impressed na uwezo ambao Kotei alikuwa akiuonesha wakati anaitumikia Simba ama wakati huu ambao yuko Kaizer Chiefs. Kwa hiyo kipimo cha uwezo wake kinapatikana kwenye klabu tu ambayo anaitumikia, na sasa hivi kwa hali ambayo sio ya kawaida, sasa anakaa bench sana na amekuwa sio regular starter kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs. Kwa hiyo uwezo wake unaweza ukawa umeshuka ukilinganisha na uwezo ambao alikuwa anauonesha katika klabu ya soka ya Simba, au pengine labda Kaizer Chiefs ni klabu kubwa, ina wachezaji wakubwa zaidi kuliko ambavyo alikuwa katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo hii inaweza kuwa na mtazamo tofauti kabisa katika career ya James Kotei ambayo pengine watu wengi walidhani wakati anaondoka klabu ya soka ya Simba, watu wengi walidhani kwamba kule Kaizer Chiefs ataenda kuendeleza ule ufalme ambao alikuwa akiuonesha katika dimba la kati wakati anaitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini so far mambo yamekuwa tofauti na amekuwa ni mtu wa kukaa bench sana, na ameshiriki tu mchezo huo mmoja ambao nimeweza kueleza ulikuwa mchezo wa kombe la FA hapo jana. Lakini pengine huu ni mwanzo wa msimu, na kama tunavyofahamu ligi zozote zinazoweza kuchezwa hapa duniani ni kama marathon, ni mbio zile za mbio ndefu zaidi. Unakuta kuna mechi 38, wengine mechi 36, 34. Kwa hiyo pengine tumpe muda James Kotei, anaweza akaja akapick katika kikosi cha Kaizer Chiefs na kuona anaweza akaja kuwa regular starter katika kikosi hichi cha Kaizer Chiefs. Pengine labda mwalimu anapima uwezo wa wachezaji Ambao walikuwepo kwenye msimu uliopita ama alikuwa tayari na kikosi chake bora. Kwa hiyo hao wengine wanabaki tu kama plan B ya mwalimu wa Kaizer Chiefs. Lakini pia pengine kwenye marathon hiyo ya ligi kuna mambo mengi yanaweza yakatokea hapo katikati. Kuna injuries zinaweza zikatokea, kuna watu kuwa suspended labda kwa red card ama kuwa na suspension nyingine zozote ambazo zinaweza zikawaweka nje na kumfanya James Kotei awe ni chaguo la kwanza la mwalimu, ukizingatia hao wengine labda wana injury ama wana suspension. Kwa hiyo hapo inaweza kuwa na nafasi ya adhimu kabisa ya kuweza kuonesha ubora wake katika kikosi cha Kaizer Chiefs inayoshiriki ligi kuu soka pale nchini South Africa, au sio? Hii ndio habari ya Kotei bana, nimeona nikusogezee leo, na sijui wewe utakuwa na mtazamo gani kuhusu wachezaji hawa, kwa sababu so far watu wengi ama mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanakubali sana, wana appreciate sana uwezo wa James Kotei pamoja na Emmanuel Arnold Okwi, lakini so far watu hawa wawili baada ya kuondoka katika kikosi cha Simba ambapo walionyesha uwezo mkubwa sana msimu uliopita wakati Simba ikifuzu hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, walikuwa ni moja kati ya michango mikubwa sana katika sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba katika mafanikio hayo walioyafikia msimu uliopita. Kwa hiyo kwa sasa wamekuwa na struggle sana kwenye kutengeneza career zao za michezo hii ambayo wamekuwa wakitumikia, na maanisha hapa ni mchezo wa soka ambao wamekuwa wakiutumikia. Tumemwona Emmanuel Arnold Okwi kama nilivyokupa brief hapo awali, bado hajawa na msimu mzuri, lakini tumemwona pia James Kotei na wachezaji wengine ambao pia wameondoka katika klabu ya soka ya Simba. Bado tunaendelea kuwafuatilia na tutakuletea makala hapa hapa kuona jinsi gani ambavyo wana perform katika ligi ambazo wameenda kwenda na pia katika klabu ambazo wameweza kwenda, ni uwezo kiasi gani ambao wanaonesha. Je, wanaonesha uwezo ambao ni sawa na walivyokuwa Simba ama wamezidi kile kiwango, ama wanaonesha uwezo wa chini kuliko ambavyo walikuwa wakiitumikia klabu ya soka ya Simba, au sio? Kwa hiyo stay tuned with us, tutakuletea makala ya Juuko Murshid, tutakuletea makala ya Nicholas Gyan, tutakuletea makala ya Haruna Niyonzima, Asante Kwasi na wengine wote ambao waliitumikia Simba msimu uliopita lakini wakaweza kuondoka na kwenda kutumikia klabu nyingine barani Afrika, au sio? Niachie comment yako wewe, umeonaje taarifa hii ya James Kotei kuweza kuwa anawekwa bench kwenye klabu yake ya soka mpya ya Kaizer Chiefs, na wewe una maoni gani kuhusiana na sakata hili, au sio? Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.